Na mbunge wa jimbo la Korogwe Mjini Dr. Alfred James Kimea ameendelea na ziara yake ya kikazi katika jimbo lake ambapo anafanya mikutano ya hadhara katika kila kata. Lengo ni kusikiliza kero za wananchi na kuona namna ya kuzitatua, ikiwa ni pamoja na kueleza yale yote ambayo amekwisha kuyafanya katika kipindi cha miaka 2.5 ambacho yupo madarakani. Akizungumza na wananchi wa kata ya Masuguru katika mkutano wa hadhara, Dr. Alfred Kimea amesema.
Kama hawaamini, mshike mkono mpeleke kwenye hospitali yetu ya Magunga. Hospitali ile ilikuwa chakavu sana ya mwaka 1952. Moja tumeleta milioni 300. Jengo la dharura limejengwa jipya zuri kweli kweli. Ni kati ya halmashauri chache kwenye taifa la Tanzania ambayo imejenga majengo yale. Lakini ukiacha vile, niliahidi nataka kuibadilisha hospitali ile iwe mpya kabisa. Nimekwisha kupatiwa shilingi milioni 900 za Kitanzania. Mwaka huu zinaenda kujenga hospitali yetu. Itajenga majengo machache, mwakani utapewa fedha nyingine. Baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa na hospitali mpya kabisa za mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hii barabara hapa naamini kabisa kabla sijamaliza ubunge wangu mfumo hiyo barabara na kuweka barabara mpya mzuri. Tuna mradi wetu mkubwa unaitwa TACTIC, na kuanzia mwezi wa 9 hivi utaanza kufanya kazi. Tutaitoa hiyo barabara chakavu, tutaweka barabara nzuri na mataa. Itakuwa inatoka mataa kwenye benki ya NMB mpaka kwenye hospitali yetu ya Magunga.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo ya Masuguru Mheshimiwa Andrew Gao amemshukuru Dr. Alfred Kimea kwa maendeleo anayoleta kwenye kata yake, kwani mpaka sasa amekwisha kufanya mambo mengi katika kata hiyo ikiwemo barabara za mitaa ambazo mpaka sasa asilimia kubwa zinapitika vizuri.
Kwanza nakushukuru kwa mkutano huu mzuri uliofanya leo kwa ajili ya kuja kufanya tathmini ya maendeleo ya Korogwe yetu na Masuguru na kata zote kwa ujumla. Mheshimiwa Mbunge, kila ukiangalia taswira ya Masuguru imezungukwa na barabara. Wenzetu wa TARURA tunashirikiana nao vizuri. Barabara walizojenga wamejenga kwa kiwango za mifereji na sasa zote zinapitika. Tunasubiri awamu ya pili wa kutuwekea moramu ili barabara hizo tuachane nazo.
Akitoa ufafanuzi juu ya miradi ya barabara ambayo imekwisha kukamilika na ile ambayo inatarajiwa kuanza, meneja wa TARURA wilayani Korogwe ndugu Godfrey Bwile amesema.
Ionayo saa hizi inatakiwa iwekewe changarawe ili zipitike muda wote, kwa maana ya kipindi chote cha mwaka, ikiwa ni pamoja na kipindi cha mvua na kiangazi. Kwa sasa hivi kuna changamoto ya utelezi mvua ikinyesha, lakini tunatarajia kuweka changarawe katika miradi ya mwaka wa fedha uliopita, ndo tunamalizia, tutaweka changarawe. Lakini pia kuna changamoto ya vivuko. Baada ya kuwa tumejenga mitaro, upitikaji unakuwa mgumu, hasa kwa wananchi kutoka kwenye barabara kuingia kwenye makazi yao. Kwa hiyo na vivuko na vyenyewe tutavijenga. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kuimarisha barabara. Kuna hii barabara ya kutoka pale NMB hadi Magunga. Sasa hivi wako kwenye tathmini ya kupata mkandarasi kwa ajili ya kufanya design. Hiyo barabara tutaipanua, na ni wataarifu tu wananchi wa Masuguru, wale ambao walikuwa na mpango na wale ambao tayari wako kwenye hifadhi ya barabara waanze kuondoka mapema, kwa sababu tunaipanua ile barabara na tutaiwekea mataa kutokea NMB hadi Magunga huku. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, mpango tulionao ni kwamba kutoka pale Mamba Club tutaanza kujenga barabara ya lami kuzunguka mpaka kwa Semangube ije mpaka Magunga hapa Magunga hospitalini. Kwa hiyo mtu anaweza akazunguka hiyo barabara yote kwa lami, lakini ikiwa na mataa.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji wilayani Korogwe, afisa habari na mahusiano mamlaka ya maji KUWASA wilayani Korogwe, ndugu Alspen Mbuyu amesema ni vyema wananchi wakaendelea kumwamini mbunge wao, kwani anafanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha anawaletea maendeleo wananchi wake, hasa katika kuhakikisha tatizo la maji katika halmashauri ya mji wa Korogwe linabaki kuwa historia.
Kwa majina naitwa Alice Peni Mbuyu, ni afisa habari na uhusiano mamlaka ya maji. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji. Katika jimbo la Korogwe mjini, Mheshimiwa mbunge kwa kipindi kifupi sana amefanya kazi kubwa sana. Kwa bahati nzuri mimi niko kwenye management ya mamlaka ya maji. Katika kipindi cha miezi 3 tumepokea zaidi ya bilioni 1.8 za miradi ya maji na tunakwenda kukarabati kilomita 24.9 Korogwe mji. Kama mtapita mkiona Katikati ya mji kunaendelea, watu wanachimba mitaro na mabomba na mengine yamewekwa, na upande huo nini wa Masuguru yameshaanza kupita, wengine tumeshafikia tayari. Kwa hiyo zile kilomita 24.9 tayari tumeshaanza kuzifanya na sasa hivi tunakaribia kilomita 12.
Nao wananchi wa Masuguru hawakusita kupaza sauti zao kumshukuru mbunge wao.
Kwa jina mimi naitwa Onesimo Mjema, ni mkazi wa Masuguru. Mheshimiwa mbunge, mimi nashukuru sana kwa maendeleo unayotuletea katika kata yetu ya Masuguru. Tumefurahi sana. Tunashukuru kwamba maji kero yake imeondoka.
Sasa nikupongeze Mheshimiwa mbunge, umeongea vizuri sana upande wa kutuhakikishia maji katika kata yetu hii ya Masuguru. Umetuhakikishia kwamba maji yatakuwa ni masaa 24.
Na hata Mungu anakushukuru kwa sababu umewafanyia wananchi kazi nzuri. Mungu wa mbinguni akukumbuke na akubariki. Lakini kama vile haitoshi, niseme neno moja dogo tu kwamba hapa Masuguru kuna mabomba yanayopasuka. Sasa yale mabomba yanayopasuka yanatiririsha maji mitaani.
Na hapa Dr. Alfred Kimea anatoa agizo kwa mamlaka ya maji RUWASA.
Changamoto ya maji tumeimaliza kabisa kwenye jimbo la Korogwe mjini, na hiyo ndio ilikuwa ahadi yangu wakati ninatafuta ubunge kwamba kwenye miaka yangu 5 nitafuta kabisa kero ya maji na itakuwa historia kwenye jimbo la Korogwe mjini. Nyie ni mashahidi kwamba niliahidi na nimetekeleza, na wananchi wangu ni mashuhuda kwamba maji ni mengi mpaka yanapasua mabomba mitaani. Sasa ninatoa agizo mbele ya watu wa Masuguru, kwa ndugu zangu wa idara ya maji, kwamba miundombinu ile chakavu na midogo ipate kubadilishwa yote.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vilivyopo hapa kata ya Masuguru, halmashauri ya mji wa Korogwe, wilayani Korogwe mkoani Tanga. Elisante Fungameza wa Amashi TV.